Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri ambapo ninatamani tushirikiane maneno ya Mungu, maneno ya baraka, maneno ambayo yatatupa tumaini, maneno ambayo yatatuonesha njia, maneno ambayo yatatusaidia maisha yetu kuendelea kusonga mbele, maisha yetu ya kiroho, lakini pia maisha yetu haya ya kawaida. Basi nitasoma kile kitabu cha Zaburi ya 121 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, na wewe jiandae na Biblia yako, jiandae na kalamu yako, au unaweza ukasave video hii na ukaendelea kusikiliza mara kwa mara. Lakini pia kwenye TikTok ni kuombe mara kwa mara, nikiwa na kuomba, ni maombi yangu, gusa kwa bio yangu, itakupeleka kwenye YouTube channel yangu na subscribe pale. Ukifika kwenye ile channel, kwenye YouTube channel yangu, subscribe pale, na ukisubscribe utakuwa wa kwanza kila nikiupload video, nikiwa online, nikiwa live, itakuwa ya kwanza kupata notification ya kwamba kuna kitu ambacho kipya kimejia. Na mimi lengo langu nimekuambia ni tujifunze neno la Mungu, ni kujifunza neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Haya ndio malengo yangu. Sina kitu kingine ambacho ninatamani tushirikiane. Kile ambacho ninatamani tushirikiane neno la Mungu, neno la uzima, neno ambalo ni la uponyaji, neno ambalo ni la baraka. Basi usisahau kusubscribe, usisahau kufollow Instagram, ukienda kule usisahau kufollow, usisahau kufollow. Follow, like, comment ili niweze kuona ni kwa namna gani tunazidi kwenda kwa pamoja. Basi Zaburi ya 121 mstari wa kwanza, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wako usogezwe, asisinzia kulinda. Naam, hata sinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako, uvuli mkono wako wa kuume. Jua litakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neno zuri ambalo mchana huu umetubariki kwenda kulisikiliza. Basi kamsaidie msikilizaji wangu, kampe neema yako ya kuelewa neno hili, katusaidie sote na hata mimi ambaye unanipa fursa ya kusema naye. Ninaomba Roho yako Mtakatifu ambaye ni mwalimu kapate kutujalia ile ya Bwana kuyaelewa na maandiko, na hata tupate tumaini na tuzidi kupata nguvu ya kusonga mbele katika hali ya kutumikia. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Kichwa cha somo kinasema Zaburi ya msafiri. Zaburi ya msafiri. Unaweza ukashangaa kwa nini nimesema Zaburi ya msafiri. Ni Zaburi ya msafiri. Zaburi ya msafiri. Ni Zaburi ya msafiri kwa sababu waandishi, Zaburi hii imeandikwa, watu hawa walikuwa wapo uhamishoni. Walikuwa wapo kwenye nchi yao. Walikuwa wapo kwenye nchi yao. Walikuwa uhamishoni. Lakini pia context ya Zaburi hii inaonyesha watu hawa walikuwa wako katika hali ya safari. Ndio maana tunasema Zaburi ya msafiri. Yaani mazingira ya mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8 ni Zaburi inaonyesha ni hali ya kusafiri. Watu hao walikuwa wanatoka sehemu moja kwenda nyingine, sehemu moja kwenda nyingine, na walikuwa kwenye shida na walikuwa kwenye tabu. Kama vile tunavyojua, unaposafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kuna changamoto katikati pale huwa zinatokea. Kwa mfano ukiwa unasafiri na gari, kwa mfano unatoka Dar es Salaam kwenda Arusha, unatoka Arusha kwenda Mbeya, mara nyingi huwa watu kuna changamoto zinatokea kule, na changamoto zile zinapotokea, matumaini ya wasafiri huwa yapo kwa dereva, na dereva tumaini lake huwa mara nyingi liko kwa fundi ambaye ni wa gari kwa awali. Lakini ikitokea shida zaidi, maana yake wanatafuta msaada mwingine kwa ajili ya kuwasafirisha wale wasafiri kwa ajili ya kulinda kampuni. Okay, sasa ni kitu gani ambacho tunataka kujifunza kupitia Zaburi hii ya msafiri? Katika Zaburi hii ya msafiri kuna mambo kadhaa matatu ambaye nataka mchana wa leo tuende tukajifunze, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Kuna mambo machache ya msingi ninatamani tuende tukajifunze, mambo ya baraka matatu, mambo ambayo yatakupa tumaini, mambo ambayo yatakupa nguvu, mambo ambayo yatakusaidia kama ulikuwa umekata tamaa, kama ulikuwa umeona Mungu amekuacha mwaka 2024, tena umuone Mungu yuko pamoja na wewe. Tunaongozwa na dhimu yetu. Nimesema dhimu yetu ni kile kitabu cha Marko sura ile Ya 12 mstari wa 24, nitasoma tu pale. Marko 12:24, maandiko yanasema, Marko 12:24, maandiko yanasema hivi. 12:24, maandiko yanasema, Marko 12:24. Yesu akajibu akamwambia, je, ampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uwezo wa Mungu? Yesu akajibu akawaambia, je, ampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uwezo wa Mungu? Yesu aliwajibu Mafarisayo na Masadukayo kwamba wanapotea ni sababu hawajui maandiko. Na mimi lengo langu nimekuambia, kwa kila mafundisho ninatamani uyajue maandiko ili usipotee, haswa katika kipindi hichi cha hatari, hichi kipindi ambacho ni kipindi cha mafundisho mabovu, mafundisho ya uongo. Leo ninatamani tuone Zaburi hii tunajifunza nini. Sababu ya kwanza inasema, Bwana ndiyo msaada wako. Bwana ndiyo msaada wako. Bwana ndiyo msaada wako. Mstari ule wa kwanza na mstari wa pili, maandiko yanasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Mstari wa pili, msaada wangu huu katika Bwana alizifanya mbingu na nchi. Msaada wangu huu katika Bwana aliyozifanya mbingu na nchi. Natamani uone hilo neno Bwana. Hilo neno Bwana pale maana yake ni Yahweh, Yehova, the exist one, anayetawala. Sasa cheki, mwimba Zaburi anasema nitainua macho yangu nitazame milima. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Kwa nini ainue macho yake atazame milima? Nimekwambia Zaburi hii wakati wanaandika walikuwa huko uhamishoni, walikuwa wapo katika nchi yao. Sasa anaposema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Kumbuka, milima kwa Wayahudi ni kitu cha msingi sana, usije ukasahau. Kwa Wayahudi mlima ni kitu cha msingi sana, kwa sababu kuna baadhi ya milima nitakuonesha. Kwa mfano kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11:29, Kumbukumbu la Torati 11:29, Kumbukumbu la Torati 11:29, maandiko yanasema 29, 11:29, Kumbukumbu la Torati, maandiko yanasema tena itakuwa atakapokuleta Bwana Mungu wako na kukutia katika nchi uendaye kuimiliki, ndipo uiweke baraka juu ya mlima wa Gerizimu. Umeona, mlima wa Gerizimu ndipo utakapoiweka baraka juu ya mlima wa Gerizimu, na laana uiweke juu ya mlima wa Ebali. Kwa hiyo mlima wa Gerizimu uandike kibao cha baraka, lakini mlima wa Ebali uandike kibao cha laana. Maana yake ni kwamba kila watakapotazama ule mlima waone kulingana na matendo yao, waone wanapotazama mlima wa Gerizimu waone baraka, watakapotazama mlima wa Ebal waone laana. Maana yake ule mlima unawakumbusha kwamba wakitenda mema baraka zinatoka juu kuja chini, kwa sababu mlima uko juu, tena waeke top, waeke pale juu. Lakini vile vile wakiweka kibao cha laana pale juu ya Ebal, wakiangalia wajue kabisa Mungu atawaadhibu, atawaadhibu kadhalika. Kwa hiyo anaposema nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Kumbuka walikuwa huko uhamishoni, na kilichowapeleka uhamishoni ni dhambi. Kilichowapeleka uhamishoni ni dhambi. Sasa anaposema nitainua macho, maanake anakumbuka kwamba kwenye mlima Gerizimu nikiinua macho yangu nitamuona Bwana, na nikimuona Bwana manake nitaona baraka zake. Sasa anajiuliza, na kadhalika akiangalia mlima Ebal ataona laana, manake ataona, manake fimbo ya Mungu kadhalika. Manake laana tunasema ni fimbo ya Mungu, kwa sababu ni kitu chochote ambacho sicho kizuri kinachomtokea mwanadamu. Na hawa watu walikuwa wako uhamishoni, walikuwa wako kwenye nchi yao, walikuwa wako kwenye shida kadhalika, walikuwa kwenye tabu, na tabu ile ilisababishwa na uovu ambao walikuwa wameufanya, ndio maana walienda uhamishoni. Sasa maandiko yanasema msaada wangu utatoka wapi? Hilo ni swali. Ukiangalia kwenye Biblia yako hicho kipengele cha pili anasema msaada wangu utatoka wapi? Maana kuna question mark. Na question mark ile anajiuliza msaada wangu utatoka wapi? Mstari wa pili anasema msaada wangu huu katika Bwana alizofanya mbingu na nchi.
Mstari wa pili anasema msaada wangu huu katika Bwana alizifanya mbingu na nchi. Nataka uone hilo neno Bwana. Hata ukiweza kupigia mstari hapo hilo neno Bwana. Hilo neno Bwana manake ni exist one, ni mtawala. Ni mtawala. Manake ni Mungu. Mungu mfalme anayetawala. Sasa anasema msaada wangu huu katika Bwana, manake msaada wangu huu katika mfalme aliyezifanya mbingu na nchi. Neno kufanya pale manake ni aliyeziumba mbingu na nchi. Hata ukichorea mstari Biblia yako pale haina shida, kama mimi vile nachorea hapa. Aliyozifanya mbingu, manake aliyoumba mbingu na nchi. Kwa hiyo anawaambia kule alipo yupo kwenye shida, lakini msaada wake hautoki kwa mwanadamu. Msaada wake unatoka kwa mfalme aliyoumba mbingu na nchi. Msaada wake unatoka kwa mfalme aliyoumba mbingu na nchi. Sasa nataka uone hivi. Kwa nini aseme hivyo? Kuna maana kubwa sana, kwa sababu wako uhamishoni, wako kwenye nchi ambayo wanatawalwa na miungu, wako kwenye nchi ambayo wanaabudu miungu, wako kwenye nchi ambayo hawamjui Mungu aliyo hai, wako kwenye nchi ambayo wanaabudu miungu ambayo ni vinyago. Sasa anasema nafsini mwake, maana anasema kwamba msaada wangu huu katika Bwana alizofanya mbingu. Maana msaada wangu haupo kwenye miungu, msaada wangu haupo kwenye hivyo vitu ambavyo vimechongwa na wanadamu, bali msaada wangu upo kwa yeye ambaye anatawala, aliyoumba mbingu na nchi, aliyoumba mbingu na nchi. Kwa mfano nikuoneshe kile kitabu cha Samueli wa pili sura, Samueli wa pili sura ya 22 mstari 22 mstari wa kwanza na wa nne, maandiko anasema basi Daudi akamwimbia Bwana maneno ya wimbo huu siku ile Bwana alipomwokoa mikononi mwa adui zake zote na mkononi mwa Sauli, akisema, Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu, naam wangu, Mungu wa mombo wangu, nitamuamini yeye, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, mara mnara wangu na makimbilio yangu, mwokozi wangu waniokoa na jeuri. Nitamuita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Na mimi nikwambia pointi yetu ya kwanza inasema Bwana ndiyo msaada wako. Daudi alikuwa naye yuko kwenye shida, na baada ya Mungu kumpigania alikuja akaimba nyimbo, kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu ambaye ni mwimbaji. Akawimba, maandiko yanasema akamwimbia Bwana maneno ya wimbo huu. Mstari wa 4 nataka uone, anasema nitamuita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Nitamuita Bwana astahiliwe. Naona hilo neno Bwana. Ukienda mstari wa kwanza Bwana, mstari wa kwanza A Bwana, mstari wa kwanza B Bwana, ukija mstari wa 4 Bwana, maana yake mtawala. Nitamwimbia Bwana astahilie kusifiwa. Kwa nini astahilie kusifiwa? Kwa sababu amekuwa msaada wake. Kwa sababu amekuwa msaada wake. The same apply na hawa walikuwa kwenye shida, walikuwa kwenye safari yao, walikuwa kwenye tabu, na wao walipata majibu ya kwamba msaada wao tu ni Mungu aliyozifanya mbingu na nchi, ni Bwana aliyozifanya mbingu na nchi. Mstari wa 3 akasema asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie kulindaye. Umeona, asisinzie, asisinzie kulindaye. Naam, hata sinzie wala talala usingizi yeye aliye mlinzi wa Israeli, aliye mlinzi wa Israeli, kwa sababu yeye ndiyo msaada wao, yeye ndiyo tumaini lao. Sasa hata huku kwenye nchi tulioko, kwenye tabu na shida tulioko nayo, bado Bwana atakuwa msaada wetu. Bwana atakuwa msaada wetu. The same apply na wewe katika maisha yako ya kiroho ni safari. Maisha yako ya kiroho, maisha yako ya Kikristo ni safari, ni safari ndefu, ni safari ambayo unaelekea kwenda mbinguni. Nikutie moyo tu saa hii, unapaswa kumtazama Mungu awe msaada wako katika safari yako. Katika safari yako kuna mambo mengi ambayo unayapitia, kuna mambo mengi ambayo utayapitia.
Yengine yanakatisha tamaa, yengine yanaumiza, lakini ukimwangalia Bwana yeye atakuvusha na hayo, kwa sababu wewe ni mtoto wake na unamtumainia yeye. Maandiko yanasema msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na mimi nikwambia kwamba leo hata kama ulikuwa umefika mahali umekata tamaa, hata kama ulikuwa umefika mahali maisha yako umeona kama hayafai, hebu mtazame Bwana, mgeukie Bwana. Kama hawa walipokuwa wamekata tamaa kwenye nchi ya uhamisho, walipokuwa kwenye shida, walikuwa kwenye tabu, kwenye mihangaiko, lakini maandiko anasema msaada wangu utatoka wapi? Mstari wa pili, msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na wewe yainue macho yako juu. Yainue macho yako juu. Juu ndiko inatoka baraka, lakini juu ndiko zinatoka laana. Maana maandiko anasema nikiziachia, nikizifunga mbingu zisitoe maji na ardhi iwe chuma au shaba. Maanake juu ndiko zinatoka baraka, lakini huko huko ndiko zinatoka laana. Lakini ukimwangalia Bwana na ukaenenda sawa sawa na njia zake, maana yake ni kwamba katika safari yako ya wokovu, safari yako ya Ukristo, Mungu ataikamilisha. Lakini sio tu safari ya Ukristo, hata tumeanza ni mwanzo wa mwaka. Kuna mambo mengi yamkini mwaka jana ulikuwa umeomba, kuna mambo mengi yamkini mwaka jana ulikuwa umeyaomba, na mwaka huu umeanza umekata tamaa. Labda Mungu amekusahau, labda hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kukusaidia. Umeona kama mwaka jana mzima umepita, hakuna ambalo amekufanyia. Nikwambie, ni mwanzo wa mwaka, ni safari hii nyingine tumeanza ya mwaka huu, ni safari tena, tuko mwanzo wa mwaka. Hebu jitahidi kumtazama Bwana na Bwana ataikamilisha safari yako. Kama vile nimeshakwambia, kama vile msafiri, kama vile wasafiri wanapokwenda safarini, wanaposafiri, wanapopata changamoto, wanamwangalia dereva na dereva anamwangalia fundi, taniboi wake, fundi. Maanake magari makubwa yale yanatembea na mafundi ili aweze kutatua changamoto iliyoko. Sasa mimi ninakwambia mtazame Bwana katika safari yako katika mwaka huu. Kama kulikuwa kuna mambo yanakukatisha tamaa, muangalie Bwana naye ataikamilisha safari yako. Lakini sababu ya pili inasema Bwana ndiye uvuli wako. Bwana ndiye uvuli wako. Unapozungumzia uvuli, mstari wa 5 maandiko yanasema, mstari wa 5 maandiko yanasema Bwana ni mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Mstari wa 6, jua litakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana ndio uvuli wako. Uvuli maana yake ni kama mwamvuli. Mwamvuli. Ndio maana nimekuambia Zaburi ni zaburi ya msafiri, kwa sababu walikuwa wako katika hali ya kusafiri. Angalia, anasema Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua litakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Jua mchana, mwezi usiku. Maanake Bwana ni uvuli wako. Naamini kwamba unaposafiri, kwa mfano unapotembea mchana, jua linawaka, watu wengi huwa wanatamani wapate mwamvuli au wanatembea na mwamvuli kwa sababu ya jua linachoma, jua linaunguza, jua linaumiza. Lakini usiku, maandiko yanasema mwezi wakati wa usiku, mwezi hauna mwanga wa kutosha. Hauwezi ukasafiri na gari halina taa kwa sababu ya kusema kuna mwezi. Mwezi ni hafifu, mwanga wake ni hafifu. Sasa Bwana anasema atakuwa uvuli. Maana yake uvuli ni kinga. Uvuli ni kinga. Uvuli maana yake ni kinga, ni ngao. Maana yake Bwana atakuwa ngao yako, atakulinda. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume, jua litakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Umeona hilo? Bwana atakuwa kinga. Maana yake kama tunapotembea wakati wa jua, tunachukua mwamvuli ili utulinde na jua lisituchome, kwa sababu tukichomwa na jua tunaumia. Sasa ndio anachosema kwamba Bwana ndio mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako. Maanake Bwana atakulinda. The same apply, Bwana si kukulinda tu, Bwana atakurefresh. Kwa sababu kwa mfano unapokuwa umetembea kwenye jua, hata kama ni mtu anachunga, kwa mfano nitumie mtu mfano huu, hata kama ni watu wanachunga, kwa mfano wale wachungaji wanajua walishachunga. Kama ulichunga kipindi cha watoto, unaona unachunga cha utoto, unachunga mbuzi, unachunga kondoo, unachunga ng'ombe, unaona jua likichoma kondoo au ng'ombe wanakimbia kwenye kimvuli kwenda kujirefresh na hali ya hewa. So hapa manake anasema Bwana ni uvuli wako, manake Bwana atakulinda, Bwana atakurefresh katika mazingira ambayo unayatembelea. Kwa maana hao watu walikuwa kwenye shida, Watu walikuwa kwenye tabu. Sasa Bwana ndio atakuwa mlinzi wao. Bwana atawarefresh na ile hali ambayo wanaipigia. Angalia mstari wa 6, jua litakupiga mchana. Umeona? Jua litakupiga. Maana kwa nini jua litampiga? Maana jua ni nini? Changamoto. Changamoto hazitakupiga, maana changamoto zikikupiga sio kwamba hazitakuja. Changamoto zitakuja, lakini Bwana atakuwa anakulinda na zile changamoto. Mwezi wakati wa usiku. Mwezi wakati wa usiku, manake tunapotembea katika dunia hii, nimekwambia mwezi hauna mwanga wa kutosha. Na kama mwezi hauna mwanga wa kutosha, ukitembea usiku manake lazima uwe na torch ili kuongeza mwanga uone njia. Sasa tunapotembea katika dunia hii, haswa sisi ambao ni wapendwa, tumepata neema ya wokovu, Ibilisi huwa anatutegea mitego mingi na hatuioni kwa sababu hatuna mwanga wa kutosha kuona. Lakini Mungu anasema wala mwezi wakati wa usiku. Okay, ngoja nikupe hii kidogo ikusaidie. Kile kitabu cha Kutoka 13:20-22. Kutoka, nataka nikuoneshe Kutoka, kile kitabu cha Kutoka, nikuoneshe kitu kidogo pale. Kile kitabu cha Kutoka 13:20-22. Maandiko yanasema, nao wakasafiri kutoka Sukoth wakapiga kambi Etham kwenye mpaka wa ile jangwa. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Umeona hiyo? Haikuondoka nguzo. Hawa pia walikuwa ni wasafiri. Kumbuka walikuwa wanatoka Misri, wanaenda Old Land, wanaenda Kanaani. Na Biblia inasema nao wakasafiri kutoka Sukoth wakapiga kambi Etham kwenye mpaka wa ile jangwa. Maandiko yanasema mstari wa 20, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Mchana waliongozwa na wingu, nguzo. Ile nguzo ilikuwa inawapa direction, at the same time ikiwapa direction ilikuwa inawapa uvuli, maanake ilikuwa kimvuli kwao ili jua lisiwaathiri kwa sababu walikuwa wanasafiri. Lakini usiku kulikuwa kuna nguzo ya moto ambaye ile nguzo ya moto haikuondoka, ilikuwa iko ikiwapa mwanga waone mahali wanapita ili wasizurike. Lakini wakati huo huo ile nguzo ya moto ilikuwa ni direction wapi wanatakiwa kwenda. Oh my God, sijui kama umenidaka mtu wa Mungu hapo, sijui kama umenipata. Nimekwambia lile wingu mchana lilikuwa linawapa kimvuli, lakini si kimvuli tu, lile wingu lilikuwa linawapa direction ni wapi wanatakiwa kwenda. Sasa lile wingu lilikuwa linafanya mambo mawili. Kwanza kuwalinda na jua, maanake jua tunaweza okay, nitakwambia huko mbele, lilikuwa linawalinda na jua, lakini lilikuwa linawapa mwanga, lilikuwa linawapa direction ni wapi wanatakiwa kwenda. Usiku ile nguzo ya moto ilikuwa inawapa mwanga waone ni wapi wanapita, lakini ilikuwa inawapa direction ili wafike mahali ambapo wanatakiwa kufika. Sasa basi, maandiko yanasema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Manake Mungu, mstari wa 5 asema Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Sasa tunasema jua ni changamoto. Nasema pale giza usiku kuna changamoto, panahitaji mwanga. Na dunia hii ya leo kama Wakristo, dunia hii ni giza, maanake kuna uovu wa kila namna. Tutaona vipi? Sasa Bwana atatumulikia. Bwana anatumulikia vipi? Tunapotembea mchana kwenye jua, Bwana anatushade vipi na uvuli wake? Angalia Zaburi ya 119 mstari wa 103 na 5. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo Mungu kupitia neno lake atakushade, kupitia neno lake atakuongoza Ili usije ukanaswa na adui, ili usije ukaanguka. Neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni mwanga. Neno la Mungu litakuongoza. Neno la Mungu litakulinda. Kile kitabu cha Zaburi ya 119 mstari 119 mstari wa 5, maandiko yanasema, mstari wa 11, maandiko yanasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Umeona? Nimekwambia neno la Mungu litakulinda. Neno la Mungu linapokaa ndani yako linakulinda, kwa sababu ukitenda dhambi, hawa walivyofanya dhambi ndio wakapelekwa uhamishoni. The same apply, hata wewe ukifanya dhambi utapelekwa uhamishoni. Manake shida na tabu, na utakuwa na amani kwenye maisha yako. Lakini neno la Mungu likikaa ndani yako, kwanza litakumulikia njia yako, mbili, ili likikaa ndani yako litakulinda usimtende Bwana Mungu wako dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ya zamani uone mwaka 2024 maandiko yanasema hawa walikuwa ni wasafiri, na hata sisi mwaka 2024 nimekwambia tunasafiri, tuna safari ya kuelekea mbinguni. Maanake mbinguni ndo kituo chetu. Wakati tunasafiri, Mungu atatulinda, atatushedi. Mungu atatulinda, jua litatupiga, lakini wakati huo huo mwezi hautatumulikia. Yeye Mungu mwenyewe ndo atatumilikia kupitia neno lake. Lakini sio hilo tu, kama wasafiri mwaka huu bado ni mwanzo wa mwaka, na kama bado ni mwanzo wa mwaka, manake Mungu atatuongoza, manake Mungu atatulinda tunaposafiri kwenye mwaka huu kwenda kumaliza mwaka 2024. Ingali tuko hapa katikati katika safari, Mungu atatulinda tunapotafuta, tunapopambana huku na kule kwa ajili ya kutafuta kipato, kwa ajili ya kutafuta fedha, kwa ajili ya kuangalia familia, kwa ajili ya kuangalia ndoa, kwa ajili ya kuangalia mambo ya hapa na pale. Mungu atatulinda, Mungu atatufanikisha, Mungu atatuongoza. Kwa sababu nimekuambia mstari wa kwanza sema nitainua macho yangu nitazame milima. Kulikuwa kuna mlima wa baraka, lakini kulikuwa kuna mlima wa laana. Ukienda kwenye introduction yangu utaona pale mlima wa baraka ulikuwa ni Gerizimu, lakini mlima wa baraka ulikuwa ni Gerizimu, mlima wa laana ulikuwa ni mlima Ebali. Sasa basi ukimtazama Bwana, maana yake ni kwamba kwenye mahangaiko yako ya siku, kwenye mahangaiko yako ya kila siku, Mungu atakulinda. Mungu atakupeleka kazini, Mungu atakurudisha ukiwa salama kwa ajili ya kuprovide kwenye familia yako. Lakini sio hiyo tu. Sababu ya tatu inasema Bwana atakulinda. Bwana atakulinda. Nataka uone hilo neno Bwana atakulinda, mstari wa 7. Maandiko yanasema Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utakapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Neno atakulinda, atakupreserve. Atakupreserve. Neno atakupreserve maana yake atakutaza, maana yake neno preserve ametafsiri watch, maana yake ni kama walinzi wanavyolinda. Kama walinzi wanavyolinda wanapopewa kazi na tajiri kwa ajili ya kulinda mali za tajiri, na tajiri wanakuwa macho, wanakuwa macho. Ndio maana ule mstari wa 3 anasema, mstari wa 3b anasema asisinzia kulindaye. Maana yake Bwana hata sinzia, atakuwa macho kukutazama. Neno preserve maana yake atakuwa macho. Kwa mfano nikuoneshe kile kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 5 mstari wa 19. Hayo maneno nataka nikuoneshe uzito hayo maneno. Neno atakulinda. Ayubu sura ya 5 mstari wa 19. Maandiko yanasema yeye atakuokoa na mateso 6, naam hata katika 7 hapana uovu utakao kugusa. Nataka uone neno atakuokoa. Yohana 10:28. Nataka uone neno atakuokoa. Yohana 10:28, maandiko yanasema 10:28, maandiko yanasema nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono. Nataka uone hilo neno atakayewapokonya. Hilo neno atakayewapokonya. Lakini nataka uone kwenye Ayubu hilo neno atakuokoa.
Neno atakuokoa, ametumia neno snatch away. Snatch. Sijui kama umeshacheza ule mchezo wa shuleni, kama wakati mkiwa wadogo umeshacheza ule mchezo wa kubentiana, yani unambenta mtu, yani mtu amenunua, mmepinga, afu mtu amenunua ndazi au mtu amenunua muhindi, anaushika kwa nguvu, lakini na wewe unaenda unampokonya kwa nguvu, unanyofoa. Sijui kama umesha. Sasa ndo nataka nikuoneshe taswira ya hilo neno atakuokoa, maana yake atakusnatch unapokuwa kwenye shida. Yaani maana yake atakulinda. Yaani atakulinda. Ndio huu mstari wa kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 28 anatumia neno hakuna mtu atakayewapokonya. Umeona? Neno pluck. Ametumia neno pluck them out. Yaani hakuna mtu atakayewapokonya kutoka kwenye mikono yake. Kwa hiyo yani sisi ambao ni watumainio wa Kristo, watu ambao wanamtumaini Bwana, tuko assurance mbele za Mungu ya kwamba hakuna mtu anaweza katupokonya mbele zake. Sisi either ni shida, either ni tabu. Ndio maana akasema Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi. Unaona, atakulinda nafsi yako. Nafsi yako ni ya msingi sana, lazima uelewe. Atakulinda nafsi yako. Ndio maana kwenye Yohana 10:20 anasema hakuna mtu atakaye wapokonya, atakaye wapokonya katika mikono yangu. Maana yake upo sehemu salama. Kama unamtumaini Bwana, kama unamtumaini Kristo, kama unamtumaini Kristo, upo katika mikono salama. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana atakulinda tangu sasa, tangu siku anaandika. Umeona? Tangu siku Zaburi inaandikwa hata leo, hata milele. Tangu sasa na hata milele. Na mimi niseme tangu siku umempa Yesu Kristo maisha, akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakulinda tangu siku ile mpaka milele na milele yote. Au niende far mbali. Tangu siku Bwana aliyokuleta duniani ukaendelea na uovu, lakini bado alikuwa anakuangalia. Tunasema kuna general blessing na special blessing. Katika general blessing manake zile baraka za wote, manake kuna general blessing za wote, lakini special ni zile za wote ambao wamemtumaini Bwana. Sasa special inaanzia pale ambapo umemwangalia Kristo, pale umempa maisha yako Kristo. Pale ulipompa Kristo maisha yako, ndipo pale tunaanza kuhesabu special blessing. Ya kwanza ni uzima wa milele. Hiyo ni special, ni maalum kwa kila ambaye anamtumaini Kristo. Lakini kuna hizo zingine kuanzia hapo, zote hizo ni special. Sasa kuanzia unakuja duniani, Mungu anakuangalia mpaka pale ulipokuja kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maandiko yanasema atakulinda sasa na hata milele. Alafu anasema kitu cha msingi nataka usije ukasahau, atakulinda nafsi yako. Nafsi yako ni ya msingi. Kwa hiyo Bwana atailinda kwa sababu hiyo nafsi, kwa sababu maisha, hiyo roho yako, tunazungumzia nafsi, tunazungumzia roho. Hiyo roho yako, huo utashi wako, huo ufahamu wako mbele za Mungu ni wa msingi sana, kwa sababu ndio anautegemea kwamba siku ile Kristo atarudi, atakuja kunyakua kanisa. Maanake anategemea huo ufahamu wako. Kwa sababu roho, maanake roho, akili, tunasema akili, roho ni inaongea. Roho ni inaongea. Na ndio siku ikiondoka, maanake mwili unabaki kimya. Sasa Mungu atalinda ili isikengeuke, ili isipate shida, ili ibilisi asiinase. Lakini pia wakati tunatafuta katika maisha hapa na pale, ili tusiingie katika kwenye tabu ambayo itatesa nafsi zetu. Maandiko yanatumia maneno mawili ya msingi sana. Nimekuonesha neno atakuokoa, lakini akikuokoa, maandiko yanasema yani hakuna atakaye kupokonya. Hiyo ni ahadi ya msingi sana kwa mtu ambaye ameokoka. Ni ahadi ya msingi sana. Yohana analiambia kanisa, Yohana anazungumza na kanisa kwenye kitabu cha Yohana pale tuliposoma 10:28. Penda sana ule mstari, maana unanipa nguvu, unanipa kusonga mbele, kuona ya kwamba mahali nilipo nipo katika sehemu salama. Yohana 10 mstari wa 28, Biblia inasema, nami Nawapa uzima wa milele. Umeona hiyo? Anawapa uzima wa milele Kristo, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Unaona, hakuna mtu atakayewapokonya. Tupo katika mikono salama. Mtu wa Mungu, mwaka 2024, hebu jitoe kwa Bwana. Zaburi hii ni zaburi ya msafiri, Traveller Psalm. Kama Traveller Psalm aligundua ya kwamba hata kama yuko kwenye shida, basi Bwana ndiyo msaada wake, lakini Bwana ndio uvuli wake. Lakini aligundua Bwana atamlinda. Alijua kabisa Bwana atamlinda, na ndio maana alirudisha tumaini lake kwa Bwana. Na wewe nikutie moyo, hata kama ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa unatamani kwenda hata kwenye vitu vingine visivyozungumzika, basi usije ukakimbiza mguu wako kwenye uovu, usije ukatamani kwenda kwenye vitu ambavyo havifai. Tulia hapo hapo kwa Bwana, tulia, kwa sababu ni ahadi yake na neno lake ni amina na kweli. Isaya 55 mstari wa 8 mpaka mstari wa 11, nenda kasome pale. Neno lake, jinsi mvua ishukavyo na kuichipuza ardhi, ndivyo neno la Bwana. Neno la Bwana ni ahadi ya kweli. Na wewe basi kaa kwenye neno la Bwana, tulia kwenye neno la Bwana. Bwana atakuongoza, Bwana atakulinda, Bwana atakutunza, Bwana atakubariki, Bwana atakufariji. Ndio maana ya uvuli. Bwana atakuwa uvuli wako. Amen. Basi neno la Mungu kama tulivyojifunza kwenye Zaburi hii ya 121 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Usisahau kufollow, usisahau kucomment, lakini usisahau kushare pia kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini kwenye bio yangu nimekuambia TikTok, kwenye bio yangu ya Instagram, ukigusa pale itakupeleka kwenye YouTube channel yangu. Fika pale kwa YouTube channel yangu, show love, kama vile na mimi ninavyoshirikiana na wewe neno la Bwana, basi na wewe show love pale, gusa pale subscribe, gusa kengele, ili nikiwa na upload mahubiri, nikiwa live uweze kuona na uweze kupata. Kwa namna hiyo tutazidi kubarikiwa sote. Basi wacha nikuombee baraka za neno hili ziambatane na wewe. Mungu leo hai, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa ambaye amesikiliza neno hili na anayesikiliza neno hili. Naomba ukazidi kumbariki, naomba ukazidi kuachilia neema yako juu yake. Neno hili likawe la baraka, neno hili likamtie nguvu tena pale alipohisi kuvunjika moyo, pale alipohisi kurudi nyuma, neno hili likapate kumtia nguvu. Ni maombi yangu ya imani ya kwamba utazidi kuwa pamoja naye. Basi utazidi kutubariki ili wakati mwingine tuzidi kuwa na vipindi vingine vizuri ambavyo ni vya kukutukuza wewe, ili watu wako wakazidi kuelewa maandiko. Maana umesema ampotei kwa sababu hii yajui maandiko. Nasi tunatamani kuyajua maandiko ili ibilisi asije akatupotosha. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Bye.